Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana yanayotrend sana mtaani. Tupo na Husna hapa. Huyu ni mke wa Hasani bana. Leo naye alikuwepo eneo la tukio. Baada ya Hasani kutolewa msukule, leo amekuja kumuokoa. Aliyomuokoa ni nani? Ni Mama Salama bana. Ukisikia leo mtaani kuna mambo yenyewe ndo haya bana. Huyu ni mke wa Hasani bana. Hatujui alikuwa wapi na ni nani aliyompa taarifa kwamba kule kuna tukio linaendelea, kuna majirani walikuwepo pale. Tukasema hapana, lazima tuanze kuongea na mmoja mmoja. Sasa huyu ni miongoni mwa waliokuwa wake. Maana huyu na Latifa ni mke mwenza, ni mtu na mke mwenza, lakini naye alikuwepo eneo la tukio. Husna, mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Unajisikiaje?
Leo nina furaha sana jamani.
Una furaha, una huzuni?
Na furaha jamani, nimemwona mme wangu, nashukuru Mungu mzima. Na furaha kwa kweli.
Anaongea, sisi maana tumeona kuongea naye anaongea kwa shida sana.
Yani kwa sababu si leo tu ndo ametolewa, kwa sababu aongee ile sana, lakini kidogo afadhali.
Kwa hiyo anaendeleaje sasa hizi?
Bado yani Hasani kwa sasa hivi bado yani hajakaa sawa, kwa sababu si unaona ndo kwanza leo ametolewa, kwa kuna dawa dawa akitumia atakaa sawa.
Okay, Husna, sasa tunaomba tuweze kueleza vitu vichache sana hapa. Ni nani aliyokupa taarifa kwamba kuna tukio linaendelea kule nyumbani kwa Mama Hasani?
Bana, yani mimi ninavyo nashukuru Mungu, mimi naishi na watu vizuri. Mimi mtu wa watu. Yani kulikuwa na ugomvi si Mama Salama na Hasani. Yani mimi nilivyopigiwa tu simu, usinafanya haraka, mume wako leo anatolewa. Niliwahi nikachukua pikipiki chapu nikawahi kuja, nashukuru Mungu nimekuja, nimemkuta ndo Mama Salama anataka ingie ndani, akamtoa Hasani. Kweli nimemuona mume wangu.
Kwamba wai mume wako anatolewa leo. Na kumbe na wewe mwenyewe ulikuwa unaamini kwamba mume wako kweli ametolewa msukule, au wewe mwenyewe ulikuwa hauamini?
Mimi nilikuwa naamini kwa sababu Mama Salama asilimia nyingi ananiaminisha kwa mume wako yupo, pambana pambana utampata. Kweli leo amenisaidia, nimempata mume wangu.
Sasa imekuwaje sasa baada nashangaa ninyi wenyewe mlikuwa mnarumbana wewe na mwenzio Latifa, baada ya kuungana mweze kumsaidia mnarumbana tena mnagombana tena eneo la tukio. Sisi wenyewe tumepata picha mbovu pale.
Yaani pale mimi nilikuwa nampa ukweli wake. Kwa sababu gani? Yeye anajifanya amjui Hasani alipo, wakati yeye anaishi nyumba moja na Hasani kama hivyo. Sawa, kaika msukule ndo kufanya anafanya usafi nyumba yote mule chumba kile aingie. Yule ni mnafiki, alikuwa anajua Hasani alikuwa wapi na alikuwa anafanywa nini. Na ndio maana alivyokuwa anasema hana cha kuongea. Latifa ni mnafiki.
Kwa hiyo unataka kusema Latifa ameonyesha unafiki wa hali ya juu.
Wewe uone pale anaona yeye aibu, ajifanya anamfuta futa Hasani. Ndio leo anamuona mzuri au kwa kuwa ndo alaikia watu, kila mtu kashajua anachofanya yeye na mama yake mkwe.
Kwa kumbe Latifa naye amekosea. Sasa inakaa vipi? Inakaa vipi? Ni nani mwenye jukumu la kumhudumia Hasani? Maana tumeona ametolewa pale, lakini alikuwa anakula, hatujui alikuwa anakula nini. Watu wanasema ni chakula chao kile. Sasa ni nani mwenye jukumu la kumhudumia saa hizi?
Kwa sasa hivi Hasani nahisi atakaa kwa Mama Salama baadhi ya labda wiki au siku tatu, imadi kuna dawa Mama Salama atampa atumie, ili akikaa sawa tutajua kama atarudi kwangu au kwanza ataenda mkoani kidogo kujipumzisha. Ila mi napenda mume wangu kama akijisikia yuko poa basi turudi kama zamani.
Maana tumeona Mama Hasani amemkimbia bana. Ni kweli amemkimbia Hasani, amemkimbia Mama Salama, au Mama Hasani wewe unavyohisi amekimbia nini?
Yaani yeye Mama Salama, Mama Hasani lazima akimbie kwa sababu anaona aibu. Yule ni mwanae kabisa wa kumzaa. Huwezi ukamfanya vile kama mnyama. Yaani lazima akimbie. Ile ni aibu, kafezeshi. Yaani Mama Salama leo yani amemfezesha Mama Hasani.
Kwa
Ndio maana akakimbia.
tuseme Mama Salama, Mama Hasani amemkimbia Mama Salama?
Yaani hadi amemkimbia kwanza, anamuogopa kwa jinsi alichofanywa na pia anaona aibu, yule ni mwanae. Majirani walijaa wengi, ndio maana anaona haya.
Wewe unavyohisi kati ya Mama Salama na Mama Hasani ni nani mwenye uwezo?
Mimi namwamini sana Mama Salama kwa kweli. Sana tu, kwa sababu mimi mwenyewe amenisaidia vya kutosha mpaka hapa nilipofika. Na nashukuru Mungu pia amemsaidia na Hasani. Ila Mama Hasani amwezi Mama Salama hata afanyaje.
Tumeona pale wakati anatolewa, yani wakati tunajiandaa kuingia ndani, Tumeona pale mkiwa mnakuwa na papara sana kuingia ndani, lakini Mama Salama Mazui anaambia tulieni bana, taratibu. Ninyi pale mmechukuliaje ile tukio? Hamkuogopa labda kuingia ndani? Yaani tumeona mmekuwa wepesi sana kuingia ndani.
Yaani kwa upande wangu mimi nilikuwa na hamu niingie humu ndani nimuone Hasan, kwa sababu ni miezi mingi, yani imepita, ni muda mrefu sijamuona mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nina shauku ya kuingia ndani ili kumuona.
Kwa tuseme umemisi sana mme wako Hasani.
Yaani nimemisi vibaya. Yaani nilivyomuona nimeshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo umefurahia sana.
Nimefurahi yeye.
I say ongera sana Latifa, ongera sana Husna, lakini kule vitu inaendelea kati yako wewe na Latifa. Vita inaendelea kati yako wewe na Latifa, hatujui ni nani mwenye kibali cha kumiliki Hasani. Anyway, tutajua. Lakini Husna, sasa kwa hili tukio lilivyotokea, wewe mama Hasani unamweka katika upande upi?
Mama Hasani mimi tu, yani yule mimi simuonee huruma chochote, yani yule kwangu mimi, kwa upande wangu mimi hana nafasi kwangu. Yaani mama Hasani kwa kweli mimi nampa pole. Alafu na yani sijui nimweke kundi gani, kwa sababu yeye ni mzazi, haiwezekani unamweka mwanao miezi miezi na miezi, unamweka ndani mwanao anakula unga, unamtesa kama vile Hasani nikawa mbaya, amepungua. Nywele zake hazieleweki, yani sosi ni mama Hasani ni mkatili sana.
Kwa hiyo mama Hasani ni mkatili sana.
Sana.
Wewe unavyohisi lengo la mama Hasani mpaka kumweka msukule mwanae, wewe unavyohisi lengo lilikuwa ni nini?
Basi yani hana lengo lote, bali ni imani tu za kishirikina ambazo anofanya nini, anazozingatia, kwa sababu yani ukiangalia faida, hana faida anayopata. Yaani ukimweka mwanao msukule hamna faida unayopata, si kwa hizo mali, kwa mali gani? Nyumba yenyewe haieleweki. Yaani ni imani tu za shirikina, ni wengi wanapotea kwa hivyo.
Lakini Husna, umewahi kuishi na mama Hasani pale nyumbani. Kipindi unakaa pale kwake, kuna baadhi ya vitu labda uliwahi kuviona vinaendana na haya matukio yaliyotokea siku ya leo?
Ndio kwanza sasa hivi naona kwa kweli. Hata hivyo ningeona tangia zamani mimi nisingeweza kukaa naye. Na ndio maana nimemshangaa, namuonea huruma, kwa nini mama abadiliki?
Kwa tuseme alikuwa anawaficha.
Labda alikuwa anawaficha mimi siwaone.
Kwa hiyo mama Hasani anaishi kwa ile kauli ya kwamba usimwamini mtu yeyote. Waingereza wanasema don't trust anybody even if she is your mama. Ni kweli, yani usimwamini mtu yeyote hata kama ni mama yako.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tuseme mama Hasani alikuwa hawaamini kabisa baada ya ninyi kwenda pale kuishi kwake. Kwa alijua kuna siku mnaweza mkageuka kuwa wabaya.
Tukamsaliti kama hivi. Hata mimi ningejua kama viko vitu kama hivi kwake, mimi nisingekuwa Beneti naye, hata kwake nisingekaa.
Kwa hiyo tumpongeze mama Hasani kwa kuweka siri,
Apongezwe nini? Yaani kikubwa hapana, yaani yule ni mkatili, ana roho mbaya, hana usiri wowote.
kuwa msiri. Sasa anyway, lakini tumeona mle ndani kuna mavitu yamekakaa ya ovyo ovyo mle ndani. Lakini ninyi mmekuwa wajasiri sana mle ndani mle. Hamkuogopa? Labda mimi kuna muda nywele zilikuwa zinanisisimka. Wewe kwako ilikuwa imekaa vipi?
Mimi mwenyewe pia nilikuwa naogopa, ila tu ndo nilikuwa na moyo jasiri ili mradi nipate mume wangu, ila uoga upo. Mchawi bwana sio mtu wa kumwamini.
Sasa kuna vita kati yako wewe na Latifa mpaka hivi sasa. Hii unaisemeaje sasa hapa, na watazamaji pia na wenyewe wanataka kujua vita kati yako wewe na Latifa sasa unaisemeaje? Maana nimeona kila mkikutana lazima mlumbane.
Yaani mimi na Latifa, anavyotaka Latifa na mimi nataka. Akitaka kujishusha kwangu sawa, na mimi nitakuwa mpole kwake. Akitaka kujifanya yeye anajua na mimi najua zaidi yake.
Lakini lengo lenu si ni mume?
Lengo langu mimi nikae na mume wangu rudiane naye, na yeye ni mzazi mwenzake mwenyewe. Kwa hiyo lengo yake yeye amuombea sana ili ahudumiwe mwanae, sababu yeye sio mume wake. Mume wake yeye Alex yuko na ashamshinda, kwa anataka kuharibu kwangu.
Kwa hiyo shida ni mume.
Shida yeye anadai mume wake Hasan, lakini nikashaachwa. Mimi ndo mmiliki, yani mimi ndo mke wa Hasan halisi.
Hebana mtazamaji, tupo bado na binti Husna hapa, mke wa Hasani bana. Hasani, tukio kubwa lililotokea siku ya leo ni kutolewa msukule bwana. Leo ameokolewa na Mama Salama. Huyo Hasani huyo huyo bado tena ni mme wa Latifa, lakini walishaachana. Baada ya kuachana akakutana na huyu binti Husna. Na huyu binti kwa kweli amepambana iwezavyo, yani amepambana alivyoweza, na hatimaye siku ya leo hata tukio lilivyotokea naye alikuwepo eneo la tukio.
Na kweli bado bado kuna kelele kelele, kama unasikia kuna kelele huko nje, kama unasikia huku na kule vikundi, watu wamekaa wanajadili tu, watu wanajadili. Kwa hiyo hatuwezi kumzuia mtu kuongea, hatuwezi kumzuia mtu kuongea kwa lolote lile. Kwa hiyo mtazamaji, utatuvumilia siku ya leo kwa hizi sauti za watu, kelele zinazoendelea, hamna namna, hamna namna. Ni eneo ambalo tukio limetokea, kwa hiyo huwezi ukawazuia watu kujadili mawili matatu. Tukipata nafasi pia tutawatembelea na wao watuambie wao wamelipokeaje hili tukio lilivyotokea hapa mtaani kwao. Husna, sisi kabla hatujaondoka, tunataka kujua sasa msimamo wako wewe na Hasani upo vipi?
Mimi kwa kweli Hasani sitaweza kumwacha. Mimi Hasani simwachi. Hasani ni mume wangu mtarajiwa. Yaani Hasani simwachi, naombea Mwenyezi Mungu tu akae sawa kwenye hali ile alokuwa nayo, aondokane na ile hali. Tutajua wenyewe tutafanyaje.
Hasani huwezi kumwacha. Hasani ni mume wako mtarajiwa.
Simwachi kwa kweli.
Kwa wewe unavyohisi muda mrefu ambao Hasani amekaa kule, bado atakuwa anakupenda?
Yeah. Upendo bwana, hata ukae miaka kwa miaka, kila bado ukimuona mtu fulani utasema ya yule nampenda. Yaani ndio yuko hivyo. Hasani mimi ananipenda, hata Latifa afanyaje, Hasani ni wangu.
Wewe unavyohisi Hasani atakuwa hajakusaliti? Yaani wewe utakuwa hujamsaliti Hasani toka kipindi kile amekaa kule mpaka leo? Sababu tunaelewa ninyi ni binadamu.
Yaani kweli mimi sijamsaliti Hasani na iko kitu kichwani kwangu yani hakipo.
Akipo.
Yeah.
Kwa hiyo haujamsaliti Hasani.
Sijamsaliti.
Wewe nilivyosema usaliti, wewe unahisi usaliti gani labda? Maana unaweza kukuta umehisi mambo mengine bwana.
Yaani wewe ulivyosema kuhusu usaliti, labda unahisi mimi naweza nikapata mwanaume mwingine nikamsaliti Hasani kwa sababu yuko mbali. Kwa kweli hapana, mimi sijawahi kumsaliti Hasani.
Yaani usaliti ninaomaanisha sio kinyumba, namaanisha labda kwenda kinyume na matakwa ya Hasani.
Yaani wewe umemaanisha hivi.
Labda alikwambia redio usije ukaiuza, wewe umeiuza kwa sababu ya shida uliyoipitia nyumbani.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Hamna chochote ambacho kwa hiyo Hasani akikuta akija nyumbani saizi kila kitu kiko safi.
Kila kitu kiko safi na atakuta zaidi ya alivyoacha.
Kuanzia mwili
Yeah.
bana sisi ngoja tutamtafuta Hasani bana tuweze kujua anaendeleaje, lakini kwa leo tumezuiliwa tusiongee naye. We Husna ukikutana naye najua bado upo naye sana. Mfikishie salamu zetu bana, mwambie pole sana.
Sawa, zimefika.
Okay, mtazamaji, sisi hivyo ndivyo tunaomaliza exclusive yetu na binti hapa, binti Husna. Asante, tutaendelea kujuza nini kinachoendelea katika familia hizi. Maana huku ni Uswahilini bana, Uswahilini kuna mambo yenyewe ndio haya yanayoendelea huku. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Asante.